Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju amewashauri wabunge wanapojenga hoja bungeni waepuke kukiuka kanuni za bunge. Akichangia taarifa ya kamati ya kudumu ya bajeti, mwanasheria mkuu wa serikali amesema kuwa ushauri huo uliotolewa na kamati ya kudumu imesema kwamba wabunge wanatakiwa kulipa madeni na kulipa madeni ni muhimu.
Shauri juu ya umuhimu wa kulipa deni ni hoja na ushauri mzuri sana, kwa sababu usipa deni madhara yake ni makubwa sana. Mbali ya haya yanaweza kujitokeza kwa hawa ambao wameikopesha serikali, lakini pia gharama zinaongezeka pale ambapo wanaotudai wanaweza wakatupeleka hata mahakamani. Kwa hiyo gharama zinaongezeka. Kwa hiyo tuna ushauri ule ni mzuri, sisi tunaupokea. Ingawa nataka kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni suala tu la namna ambavyo waheshimiwa wabunge tunajenga hoja hapa. Kanuni zinatukataza wakati wa mijadala kutumia jina la rais kwa dhihaka katika mijadala au kwa madhumuni ya kushawishi kufikiwa maamuzi fulani. Kwa niomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti nikumbushe wabunge wanapokuwa wanashiriki kutekeleza jukumu lao la katiba la kuishauri na kuisimamia serikali, wanapojenga hoja wajenge hoja kwa namna ambayo pia haikiuki kanuni tulizojiwekea. Narudia kusema tu kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kauli za rais na za viongozi wengine tuzitazame katika muktadha wa yale yanayozungumzwa katika contextual meaning, kuliko kuna piki tu sehemu fulani halafu unaipotosha kabisa lile kusudi lilokusudiwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri hivi, tunatambua katiba imeweka uhuru, haki ya kila mtu kuwa na uhuru wa mawazo na fikira zake, ni jambo la msingi sana. Pamoja na haki hiyo, lakini tuitumie kwa vizuri kwa kuangalia muktadha wenyewe, ile kauli yenyewe, tusipotoshe.
Kutoka Dodoma turejee hapa.